Kata ya Moivaro tunategemea mpaka tunakikamilisha kivuko hiki kitatumia jumla ya shilingi milioni 21. Kivuko hiki kinatekelezwa kwa kutumia mkandarasi anayekwenda kwa jina la Serengeti Construction Company Limited ambaye tuko naye hapa, na kwa mujibu wa mkataba kianze tarehe 15 mwezi wa pili, na ana vivuko vingi, kwa vina jumla ya siku 90 kwa maana ya miezi mitatu, lakini hatutegemei kwamba hiki kivuko kitachukua hizo siku 90. Tunategemea labda baada ya ndani ya mwezi mmoja anaweza kama amekamilika, labda ule muda wa curing kwa ajili ya kuruhusu magari labda unaweza kuchukua muda mrefu zaidi.
Naye sisi hatuwezi kuchukua miezi mitatu. Kinachopelekea tunachukua muda mrefu, mheshimiwa, ni suala la malipo. Suala la malipo linasumbua sana. Unafanya kazi, unamaliza kazi, malipo hamna. Hicho ndio kitu kinachosumbua sana kuchukua muda mrefu. Otherwise tungekuwa tunapata hata advance kwamba labda mmepewa advance hapo mkaambiwa malizeni kazi au mmeshaanza hapa tuwalipe kiasi fulani, malizeni kazi, malipo mengine mwishoni ingekuwa ni bora. Lakini tunasubiri, tunamaliza kazi, tunakaa muda mrefu, malipo hayapatikani. Kupata mtendaji inakuwa 1 2 3. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa kweli kwenye vivuko kinaturudisha nyuma sana. Otherwise tungekuta tushafika mbali kabisa.
Tunaelekea msimu wa mvua. Kwa hiyo fanyeni kazi usiku, fanyeni kazi mchana. Na kwa mhandisi wa jiji, naomba nielekeze malipo yote ambayo yako pending na watu certificate zimekamilika na umezisaini, waelekeze watendaji ndani ya siku 5 hizi zinazokuja mpaka Jumamosi, malipo ya wakandarasi yao yamefika kwenye akaunti yao. Na kama kuna changamoto tuambizane kwamba shida ni nini, kwa nini unakaa na hela za serikali kwenye akaunti ya kata wakati umemfanyisha mtu kazi tangu mwezi wa 12. Jambo hili mimi sikubaliani nalo, na nitakuja tena kufanya ziara kuwauliza hao wakandarasi kama wamelipwa au la. Mheshimiwa Diwani, hili nalo lifuatilie. Tufike mahali kila mtu afanye sehemu yake, kwa sababu mkandarasi asipoenda sawa tunamwajibisha. Huyu kuna saa akichelewesha mradi anakatwa kitu inaitwa liquidation damage, yani pesa kwa ajili ya kuchelewesha mradi. Lakini serikali ikichelewesha malipo na yenyewe ina liquidation damage yake. Sasa hatupendi kufika mahali wakandarasi wanatushtaki, na ifike mahali Arusha isiwe sehemu ya kilio cha wakandarasi kwamba ukifanya kazi katika halmashauri ya jiji la Arusha malipo yanachelewa. Mimi hiki sikubaliana na engineer mpaka Jumamosi. Nipe taarifa ya malipo ambayo hayajalipwa na niambie nani ambaye anachelewesha malipo, niambie yoyote. Yeah, nafikiri nimeeleweka.